Karibu sasa kwa upande wa habari za biashara na uchumi, ambapo moja kwa moja tunaambia serikali imeendelea kusisitiza kuwa itatoza kodi watalii wanapokuja nchini ili kuongeza pato la taifa baada ya kushuka kwa utalii wa uwindaji ambao umekuwa ukiziingizia serikali zaidi ya shilingi bilioni 80 kwa mwaka kutokana na kutungwa kwa sheria za nyara katika nchi mbalimbali.
Waziri wa Maliasili na Utalii Jumanne Maghembe amesema hayo wakati wa ufungaji wa mafunzo ya viongozi wa ngazi za juu katika kubadilisha mfumo wa utendaji wa ngazi kutoka kiraia kwenda kijeshi, ambapo amesema mbali na kuwepo baadhi ya watu kushutumu kuwepo kwa kodi hiyo, lakini utafiti unaonyesha ongezeko la kodi dhidi ya watalii ni asilimia 18 ambayo watalii wengi wanaweza kuilipa, huku juhudi za serikali kuweza kuongeza watalii kutoka milioni 1 hadi milioni 2 wataweza kuongeza asilimia 45 ya fedha zote za kigeni hapa nchini.
Kama umenunua umeingia kwenye hifadhi ni dola 100, basi dola 18 tu ndio unalipia wewe unayepata hiyo huduma. Kwa hiyo ni kitu kidogo na hicho hakiwezi kupunguza watalii. Kuna watu wanasema watalii watapungua, wataenda wapi? Kwanza tunapata watalii wachache sana wakati ambapo hawajui nchini kwetu. Kitu kinachotakiwa tutangaze utalii wetu. Tunahitaji kuongeza watalii. Watalii wetu wakiongezeka wakafika milioni 2, tutaweza kuwa na mchango wa asilimia 45 mpaka 50 wa fedha zote za kigeni zinazoingia Tanzania.
Kwa upande wao, wadau wa utalii wameingiwa na wasiwasi juu ya mpango.
Ipi nipige ipi sasa? Tunaendelea na taarifa yetu ya habari.